Yo, Joslin, yeah. Machizi kibao tayari shagombana nao, sijui ni nini, labda ni ya rumbaya zao. Wengine wananita mitozi, eti na za kifadha, alafu mina mapozi. What? Sikujua nini kinachosababisha maisha yanakwenda tu, mi bado nadatisha, kumbe naweka bifu tu kwa mahomies, wakati nikikaa nao napiga some stories. Yeah, Joslin mkali kwanza bwana noma, niko hapa utamu
That's
sasani, test food matata.
Karibu sana bro.
Babu kubwa.
Yes, hii ni Bongo Project. Kama ilivyo ada basi tunapatikana YouTube channel yetu kwa jina hilo la Bongo Project. Kwa wale wanaotufuatia kupitia Instagram na Facebook, pia kwenye mitandao ya kijamii huko kote tunapatikana kwa jina la Bongo Project. Lakini pia unaweza kutufuata kupitia website yetu ambayo ni www.bongoproject.org. Alafu utaweza kuona story nyingi na kuona vitu kibao ambavyo vinafanyika huko. Unaweza pia kunifuata mimi binafsi kwenye ukurasa wangu wa Instagram ambao ni Bavuga JR, alafu tukaweza kupiga story mbili tatu. Leo tuko na Joslin. Umemwona kama alivyojitambulisha toka Wakali Kwanza. Akiwa peke yake tunasema ni Mkali Kwanza, sio?
Yeah man.
Karibu sana bro.
Shukrani.
Mambo yanaendaje bro?
Fresh kabisa.
Umekuwa kimya, tukusikii na vitu vipya, lakini ngoma za zamani bado zinaturusha kimtindo.
Yeah. Mungu mkubwa.
Mpaka najiuliza ni kweli, je, wameamua kuokoka ndio maana hatumsikii huku au vipi?
Ah, wokovu si shaupata kitambo brother. Wokovu upate mara mbili mbili bwana. Nashukuru.
Mtaa unasemaje bro?
Mtaa una noma, mtaa sana sana una mind mi sitoi kazi mpya tu basi.
Swali kubwa sana.
Unanimiss, unanimiss.
Na tuanze na hilo swala la msingi. Ni nini hasa ambacho kimetokea umeamua kukaa kimya kutokufanya kazi mpya?
Kusema kuamua kukaa kimya sio kweli. Mi sijaamua kukaa kimya. Tangu nimeanza kufanya game yangu sijawahi kufikiria kukaga kimya. Sema wakati mwingine inatokea tu hizo vitu nini, kuna maisha mengine mbali na mziki ya kwa hiyo kuna wakati kuwa kimya ni vitu vya kawaida tu, na vitu vingine viendelee, lakini hatuwezi kuacha kufanya kile kitu tunachokipenda. Yani mi kitu hichi nakipenda, kwa hiyo siwezi kuacha, bado naendelea kukifanya. Changamoto mbili tatu zinatokea kwenye hichi nachokifanya, lakini potelea mbali, changamoto ndo zinazotukuza.
Yes.
Kwa hiyo hatuachagi kufanya tunachokifanya.
Okay. Ndo tunataka tufahamu kwa nini hatusikii kazi mpya.
Ya kazi mpya utasikia tu, hilo swali linakuwa kama gumu kidogo, kwa sababu hata mimi staili yangu ya kujulikana na kutokea kwenye game ilikuwa ni kama hicho kitu ambacho unaniuliza labda lini au lini lini. No, mimi style zangu ni nakuja tu, I'm coming like explosion, yani usinitegemee. Huo ndo ukweli, nakuwaga na surprise zangu kwamba usinitegemee na kuja kujaje, lakini mzuri, namshukuru Mungu kwamba kazi zangu zimetimia kwa kipindi ambacho kifupi au cha muda mrefu ambacho sijasikika. Sio kwamba nilikuwa nimetoka nje ya game, kwamba nimeachana na mziki, hapana. Bado pia mziki wangu naendelea kufanyia kazi. Nilikuwa nikitunga nyimbo zangu tofauti tofauti, nikijaribu kujiswitch, kubadilisha styles na nini, kuangalia mziki katika lugha nyingine, isiishie pale tu nilipokuwa mwanzo. Kwa hiyo sasa hivi nahisi na style nyingi tofauti zaidi ya zile ambazo mafano wangu anazijua. Yeah, uandishi umeongezeka, kila kitu kinaongezeka, huo ndo ukweli. Creativity imezidi kuwa kubwa tofauti na ya kipindi kile cha nyuma nilichokuwa nacho. Kwa hiyo hapa kati nilikuwa nikifanya vitu vingi, kwa hiyo ukimya una mambo mengi. Nilikuwa kimya kwa sababu hiyo tu, kujaribu kujiswitch mwenyewe, kujitafuta njia mbili tatu, na changamoto zinakutana hapo hapo kati za kibiashara. Wakati mwingine biashara yetu ya mziki tunaiona inakuwa ngumu sana, haswa kwa wasanii kama sisi wa zamani zamani kidogo, tofauti na new artist upcoming wa sasa hivi. Game yao kama kidogo iko rahisi hivi, mtelezo fulani, tofauti na sisi tulivyoanza kufanya nafikiri. Kwa hiyo
Unadhani ugumu wenu ulikuwa kwenye nini na urahisi wao upo kwenye nini?
game ina change brother, kwa sababu zile siku bwana, sisi tulikuwa hata hatutumii smartphone bwana. Wewe unaona siku hizi biashara nini, mambo yote yamehamia kwenye michongo ya digital platforms, sijui huko nini, biashara za mitandaoni, au sio? Sasa biashara za mitandaoni sisi wengine tulikuwa hatuna hata hiyo taaluma my brother, kutumia smartphone tu dili.
Kwa hiyo sasa tutawezaje kuwa na elimu ya mitandaoni? Inabidi mtu mmoja mmoja kujiongeza binafsi. Sasa kwa urahisi nafikiri kwa game ya vijana wa sasa hivi ni kwamba wao wamekuja na hii teknolojia. Yaani wakati teknolojia inapamba moto na biashara zinahamia kwenye mitandaoni na nini, yani wao tayari washaanza kujiandaa na hiyo game na hiyo business na hiyo kujiandaa watadeal vipi mitandaoni, tofauti na sisi kulikuwa hiyo story haipo. Kwa hiyo ilikuwa ni style nyingine ya kujiandaa ambayo haikufanya kitu kibaya, imeleta kitu kizuri kwa sababu bado tuna exist mpaka leo. Lakini kikubwa kilichokuja kuongezeka ambacho ndo ugumu kwa wasanii wa zamani nafikiri ni hiyo kasi ya teknolojia ambayo imeingia na biashara zote zimekuja kuhamia haswa kwenye mitandao. Nafikiri hiyo ndo imewapa wepesi sana wasanii wa sasa hivi kutoboa kwa haraka, kujulikana kwa haraka, kusikika kwa haraka, kupata shows za nje kwa haraka, connections zinakuwa kubwa kwa haraka. Kama unavyofahamu, dunia imekuwa kijiji tena unapokuwa katika huo mchongo.
Lakini nilidhani kwamba ujaji wa hii teknolojia kwamba game yenu ilikuwa ni ngumu sana kuifanya, kwamba ulikuwa kuna uchache wa TV station, kwa uchache wa radio station, magazeti pia yalikuwepo, lakini ndio hivyo, gazeti la siku 3 ndo linafika mkoa sehemu fulani, pengine paka weeks, ndio? Lakini bado mlikuwa mna uwezo wa muziki wenu kufika kule. Nikaamini kwamba ujio wa teknolojia hii itawarahisishia nyinyi kufanya muziki kufika zaidi na kwenda kwa kasi, kwa sababu mlianza kwenye ugumu.
Yeah, ni kweli kabisa unachokisema, ni kweli kabisa, hujakosea wala sikupingi.
Inakuwaje?
Na nafikiri it's all about time tu, time will tell, kwa sababu hata na sisi we keep on learning pia, sio kama tumeacha, tunajifunza pia. Hata huko pia kuna matapeli, kuna watu malaghai wengi, watu wanataka kusema, wanataka kudeal na wewe kibiashara mitandaoni nini, lakini pia mule mule lengo na nia pia wakati mwingine na wao wawe watu wakati tu, wapige mipunga wao wao, wao uchukue la mbuzi, kitu ambacho unachokisema sijakupinga. Urahisi umezidi kuwa mkubwa na mzuri. Kwa hiyo labda challenge yetu sisi au mtu kama mimi ni kuingia kwenye hii barabara, yani na mimi niingie kwenye huu mchongo na mimi ni flow kwenye hii situation ambayo ipo sasa hivi, kwa sababu hamna namna.
Kushift kule. Hiyo je, utaweza kupiga mapiano wewe?
Inawezekana, kwani mimi ni msanii brother, mimi ni musician, naweza kufanya mziki wote wowote ule unaotaka mimi, na nina uwezo kufanya mziki wowote, labda tu katika mapendekezo yangu naweza nisifanye taarabu tu kwa sababu mapendekezo yangu, lakini nayo sio kama nashindwa kuifanya. Yeah, mi nafanya mziki wowote brother,
Watoto wanakimbia sana sasa hivi. Spidi yao vipi, utaiweza mzee?
ya kawaida tu, mi naona kawaida. Kuna swali umeniuliza ukasema zamani hapo ilikuwaje mpaka mkaweza kufika pale wakati mambo yalikuwa magumu kidogo. Ile ilikuwa inamjengea msanii azidi kuwa OG my brother, kwa sababu ni ngumu watu kukuelewa. Utamconvince vipi mtu akuelewe? Yani umuibe fan fulani akuwa anakufeel tu akupende tu kirahisi rahisi. Kama unavyojua mafan nao wanakuwaga vierere vigeugeu, anaangalia nani wa kumfeel. Sasa wewe inabidi ufanye kazi kubwa ya kumconvince apende kazi yako. Kwa hiyo kikubwa, zile siku zilikuwa ngumu ngumu, lakini zilimfanya msanii aweze kujishughulisha kiukweli, aweze kutafuta creativity ya maana, aweze kufanya kitu aonekane kafanya kitu ili afike pale, kwa sababu hizo style za kufanya wewe ujulikane au kukupa michongo ilikuwa ni ngumu na ilikuwa ni ziko slow sana. Kwa hiyo ili wewe ukiki faster, yani uonekane pap, yani ume explode faster, ni inabidi wewe kweli uwe mkali. Yani mashairi lazima yawe makali, style yako iwe nzuri, lazima ufanye kitu ambacho cha kuwashangaza watu ili wewe uweze kupata nafasi hiyo ya kuweza kupita faster. Sasa unaponiambia hii watoto sijui wako kasi sana, wanakimbia sana, utawezana na mwendo wao, mimi siamini. Kwa sababu gani? Pia hata huu urahisi uliowaletea wao umewafanya hata wasio wabunifu. Yaani huu urahisi ambao wao wameupata ni kwamba mtu anaingia tu asubuhi ana record nyimbo tayari, ana hao watu wa kumsetia setea hivyo vitu, basi rrrr, unakuta vitu asubuhi tu viko mitandaoni, lakini Ukisikiliza pia vikushawishi sana, ni kwa sababu tu ni huo ukubwa wa hiyo mitandao na hiyo makelele mengi yaliyopo kwenye mainsta, sijui WhatsApp nini, whatever, huko YouTube nini.
Mm. Mm.
Dunia ishabadilika bro, kila mtu akishika simu dakika 2, kwa hiyo hivyo. Lakini unachokiangalia, unaangalia nini au unasikiliza vitu gani?
Mm.
Yani ndipo unapokuja kusikia mpaka leo nyimbo zetu haziachi kupendwa, kwa sababu kiukweli imeshafikia hapo. Yani hamna, sio story ya kuongea zaidi ya kwamba inabidi tu watu wa appreciate. Huo ndo ukweli, kwa sababu kazi zetu zimefanyika katika ubunifu fulani mkubwa sana, imeweza kuexist miaka mpaka sasa hivi. Sasa hivi watu wengi wamekuja, wasanii wengi wametoa nyimbo nyingi nzuri, mbaya, watajua wenyewe, lakini bado sisi kazi zetu ziko pale pale mpaka leo, yani zimeweza kusurvive.
Mm.
Sio kitu kidogo, manake ule ubunifu ulioko kwenye zile kazi sio ubunifu wa kitotototo, yani kwa sababu kazi yenyewe inajieleza, ndio vitu kama hivyo.
Mm. Kwenye natamani mle ndani mlionyesha ujio ule teknolojia, mnatumia na picha zile nini na nini.
Pale ndo ilikuwa kama mchongo umechanganya sasa, unaona bwana. Yani ile idea ni mchongo pale umechanganya, na kwetu sisi huku ndo ilikuwa ndo imezidi kuhappen, ndo imechanganya sasa, umeona.
Eh. Mm.
Kwa hiyo tukaamua kufanya ile video ya kistaili ile kwa sababu ndio game ambayo ilikuwepo sasa siku zile saa hizo hapo, umeona.
Sawa,
Ndio maana ikaleta kitu fulani ikazidi ku, na sio tu video, hata ukiangalia style ya uimbaji brother, ukiangalia beat, style ya uimbaji, nobody like Wakali Kwanza.
Mm. Mm.
Yeah, hata mtaa unaongea, unajua makundi yako mengi, lakini sio kwa mziki ule wanaoleta Wakali Kwanza. Ni mziki ambao ulikuwa uko mbali na muda, labda naweza kusema yeah.
Mm.
Yani ni mziki ambao uko mbali na muda, yani mbele sana yeah.
Mlikuwa mbele sana bwana.
Amini hivyo bro.
Ikawaje muda ukawaacha sasa?
Muda huwezi kutuacha, unatuacha vipi wakati sisi tulishauwaia kwa mbele? Kwa hiyo sisi tutakuwaga nao tu.
Hivi idea ile ngoma nani alitoa?
Idea natamani, nafikiri Mark Makamua ndo alitoa hiyo idea.
Mm. Mark. Mm.
Nakumbuka kitu kama hicho.
Makamu. Then ndo mkafanya kama Wakali Kwanza.
Yeah. Yeah,
Then idea ya video nani alitoa ile idea pale?
idea ya video tulishare watu wengi. Ya kila mtu anakuwa anatoa mawazo yake. Unajua unaposikia nyimbo bwana, hii ingekuwa hivi, ingekuwa hivi, ingekuwa hivi, lakini baadaye ndo kukapatikana kitu kama kile.
Okay, hongereni sana ise.
Shukrani.
Mlifanya kazi nzuri.
Shukrani.
Ulifanya kazi nzuri pia za peke yako.
Yeah.
Okay.
Kabisa kabisa.
Lakini pia kuna vitu vingi tukataka kujua. Mimi nikawa najiuliza kama jamaa miaka 10 na nyuma waliweza kutengeneza ngoma ambazo ilikuwa na idea ile, wanatumiana picha, voice note nini, kwa nini walishindwa kwenda na kasi ya mtandao sasa aka ile pick pale juu?
Yeah. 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 Ndo vitu kama hivyo nakuambia changamoto ndugu yangu.
Mm.
Unajua changamoto zilivyo ni kwamba wakati mwingine huwezi kufanya vitu peke yako, unajua bwana, yani lazima upate support. Sio lazima, lakini nafikiri ni umuhimu, yani au ni kitu ambacho sio cha kushangaza, hakunaga mtu kaweza kufanya kitu mwenyewe.
True, man.
Kwa hiyo support pia ikiwepo, mtu unaweza kufanya jambo lako kwa amani zaidi. Kwa hiyo changamoto iliyokuwepo kwa kasi ya mitandao, mimi nafikiri hii sio tu kwa Wakali Kwanza au sio kwa Joslin, hii ipo kwa watu wengi sana.
Mm. Mm.
Yani na ya, mfano ama kampuni tu binafsi, wasanii binafsi, watu wafanya biashara tofauti tofauti.
Mfano.
Ya, huo ndio ukweli.
Mm.
Bado kila mmoja anapambana ni jinsi gani ataweza kuingia kwenye mitandao hiyo katika hali fulani ya uelewa, ili mtu aweze kujifanyia biashara zake akiwa na amani.
Mm. Sawa.
Sababu sio tu pia unaingia tu kufanya, watu wameshaingia huko kwenye mitandao, wameshabuluzwa pia. Wamefanya kazi lakini haziko chini ya haki zao, yani ni haki za watu wengine, kazi za kwao wao.
Mm.
Kwa hiyo nafikiri Mungu mkubwa, kwa sababu bado tu hatuko nyuma kiivo brother.
Mm.
Ya, hayo mambo yapo na bado tunayafanyia kazi. Hata mimi pia kuna baadhi ya watu nahitaji kudeal nao na wengine bado wakinisupport taratibu taratibu, lakini naona support inakuwa ndogo kidogo.
Sasa. Mm. Mm.
Sasa kama unavyosema, yani kasi ya mitandao ni kubwa sana, na nafikiri ugumu wetu sisi wengine uko hapo tu, tunaweza kujiuzaje sasa kwenye mitandao vizuri kwa mbali zaidi, kwa upana mkubwa.
Okay.
Hapo kidogo kuna utata utata kidogo. Ndo kama nilivyokwisha kuambia kwamba huwezi kufanya kila kitu mwenyewe. Mimi siwezi tu nikashika simu hapa nikaanza, umeelewa bwana, sijui nikajifotoa nikaanza kufanya, yani kuna labda nahitaji management au nahitaji watu wenye uelewa mkubwa kuhusiana na mambo ya biashara za kwenye mitandao, hata ni post nini, niongee nini, yeah. Vitu kama hivyo vinasaidia kuboost msanii kufanya kazi zako vizuri kwenye mitandao. Nafikiri changamoto iko hapo tu kidogo, lakini bado tunaifanyia kazi, sio kitu ambacho tumekiacha tu, hapana.
Okay. Na nitaka kujua pia kuhusu management.
Yeah. Amna management my brother, management Bongo bwana, mi ndo maana sijaona yani ya, kwa sababu ningekuwa nayo au ungeshashuhudia. Kwa hiyo kuna uzito au ugumu fulani, sisi tunajikokota kokota wenyewe tu, Mungu mkubwa.
Mwanzo ilikuwaje?
Ndio vitu kama hivyo nakwambia, hata mwanzo wenyewe sio kama tulikuwa tuna management my brother. Yani sisi ni watu wa kujikokota kokota wenyewe, ni kwa sababu tu tumejua kuimba, tumeweza kurap kidogo, umeweza hivi, umekutana na huyu na huyu ameconnect hapo, huyu akasema anaweza akakusaidia, huyu akasema mimi nitakusaidia hichi, wewe fanya hivi. Kwa hiyo bado ilikuwa ni katika level na style ya kusaidiana tu ili tufike sehemu fulani, yeah.
Jamaa sana.
Sio kibiashara kivile, huo ndo ukweli. Kama tunasema tunafanya kweli kibiashara, basi sasa na sisi ni wasanii wengine brother, wakubwa sana labda zaidi ya ambavyo mtaa unafikiria, kwa sababu kazi zetu kama unavyojua zinafanya kazi mpaka sasa hivi vizuri.
Okay.
Emfikiria, wewe unafikiri ile kazi inatakiwa mimi nilipe kiasi gani mpaka muda huu? Kama kweli tunaenda kiofficial, kibiashara, kiukweli ukweli, alafu na kweli kuna watu wananisimamia kazi zangu, umeelewa? Uelewa unakuwa mdogo, lakini tunajitahidi kukaa pale. Huo ndo ukweli. Tunahitaji kuwa na wanasheria wa kusimamia kazi zetu.
Of course.
Tunafurahia kusikia BASATA, COSOTA, mambo yanayoendelea nini, lakini yani kama mi naona bado vitu viko slow sana, sijui au kwamba yani haimfikii muhusika moja kwa moja, sijui au ndo kuna kitu yani kama kinapelea pelea, ila tunashukuru Mungu kwa kuona mambo yanayoendelea na tunayoyasikia kwamba wizara sasa inafanya kazi vizuri, na sisi tuko nayo pamoja, kwa sababu kivyovyote lazima tudili nayo. Tutaenda kulia wapi au kudili na watu gani zaidi ya kudili na watu kama hao? Kwa hiyo mimi nahisi labda tukianza wengine sisi kudili na watu kama hao, watupambanie kweli.
Jo. Okay.
Huo ndo ukweli, yeah, kupitia sanaa yetu,
Safi. Na unadhani COSOTA, BASATA, Wizara ya Michezo, Utamaduni na hiyo wizara kwa ujumla, unadhani wadili na kitu gani hasa ambacho kwako wewe kitakupa faida, sehemu ambayo unahisi kabisa hapa kuko sawa
yeah. Na kikubwa sio kwangu mimi tu yani, sio kwangu mimi, yani kwa Tanzania, kwa wasanii wa Tanzania, na sio tu wasanii waimbaji, kama wasanii wako wengi, wachongaji wa nini, sanaa kwa ujumla, yeah.
kwenye sanaa kwa ujumla? Sanaa kwa ujumla. Safi. Unadhani nini kiguswe pale kwenye marekebisho?
Ya, labda mi nachoweza kusema wao wenyewe wanafahamu. Naweza nikachangia vitu vidogo tu kidogo. Kwa nini nasema wanasema wanajua hata wao kwamba wamechelewa sana. Huo ndo ukweli, huwezi kufananisha. Ya, kwa sababu Bongo kuna wasanii wengi kama wakina sisi tuna majina makubwa afu hatuna kitu.
Okay.
Umeelewa bwana, kitu ambacho sio sahihi. Kwa mfano kama wizara sasa hapo na wanasheria wake, ilibidi wakae chini walitafakari ili kitu, au unafikiri nitafakari mimi? Mimi naitafakari vipi? Kwa sababu mimi nishafanya nilichotakiwa kufanya.
Wewe tayari ni msanii.
Yeah.
Kuna sehemu unaona haiko sawa.
Yeah.
Waambie ni sehemu gani ambayo haiko sawa ili wao wakarekebishe.
Ndio sehemu kama hizo ninazojaribu kukueleza. Umeona, sehemu kama hiyo wizara husika inabidi iwe inafuatilia hivi vitu kiundani kabisa kwa wasanii wake wa Tanzania. Unajua tulikuwa nyuma sana, sasa hivi ndo tumeanza kidogo, inamgusagusa kila mmoja mmoja. Kwa hiyo labda kasi iongezeke tu. Umeona, kasi iongezeke ili sanaa isishuke thamani yake, watu wasishushwe thamani kwa sababu ya sanaa zao, kwa sababu hata hii sanaa tunazozifanya sisi inawakilisha nchi yetu, tunawakilisha nchi yetu, tunawakilisha vitu vingi kama Watanzania ambao tupo tunafanya hii sanaa ndani ya Tanzania. Kwa hiyo kivyovyote kulikuwa kuna haja ya serikali au wizara itushike mkono kwa njia moja au nyingine, kama tunavyoona kwenye mataifa mengine, style zao ziko tofauti na taifa letu Tanzania na jinsi wanavyodili na wasanii.
Okay.
Yeah.
Umetisha sana bro. Turudi nyuma hivi kwa namna mambo jinsi yalivyo, tuamini kwamba Wakali Kwanza haipo tena?
Yaani sana, yaani nahitaji imani kwanza kulijibu. Umeona bwana?
Ndio maana nimekuuliza nini.
Wakali Kwanza hawezi kufa my brother. Wewe mwenyewe unaweza ukajikuta Mkali Kwanza. Unaweza ukawa hujui hilo swala. Yaani Mkali Kwanza yani ameingia kwenye kila nafasi ya roho ya mtu my bro. Kwa sababu kila mtu anayejishughulikia mwenyewe kujipambania kufanya jambo lake litimie, huyo ni Mkali Kwanza. Yaani yoyote yule anayejisimamia kujipigania jambo lile. Kwa hiyo Wakali Kwanza haiwezi kufa.
Tunaongelea Wakali Kwanza ambao tu tukiwasikia ambao wafanya vitu kama hivyo na nini.
Wakali Kwanza my brother haiwezi kufa kabisa. Haiwezi. Kitendo cha yani tangu ulivyoanza kuzaliwa afu na yenyewe imezaa vitu fulani. Kwa hiyo sasa itakufaje? Yaani ni kitu ambacho hakiwezi kufa milele. Sana sana tu kama nilivyokuambia, mtaa una kiu na hasira ya kutaka kuona Wakali Kwanza wako wapi? Mbona wamepotea ghafla? Wametuletea keki nzuri, ladha matata, alafu ghafla ile keki hatuili tena, tuoni tena, yani inakuwaje, inakuwaje? Lakini Wakali Kwanza ni wanajipanga tu kukaa vizuri, kuwapelekea watu kitu kinachostahili. Huo ndo ukweli.
Okay.
Yeah.
Turudi nyuma kidogo brother. Tunakufahamu kama Joslin.
Yeah.
Lakini tunataka tufahamu Joslin ni nani hasa kwenye majina yake matatu ya kitambulisho ambayo yanatumika, lakini pia ni mtu wa wapi na alizaliwa lini?
Kwani inakuwaga muhimu sana hii design.
Ni muhimu pia.
So mbaya. Joslin anaitwa Joslin Robert Mchala kwa jina matatu. Yeah. Labda naweza kusema pia ni mtoto wa familia. Mimi nimezaliwa ni kama wa saba hivi au wa nne kutoka mwisho. Yeah, na dada zangu ambao nimeshare baba na ndugu zangu ambao tuko pamoja, nimeshare baba na mama. Kwa hiyo mimi ni mtoto wa nne katika hao ndugu watano.
Ndio.
Yeah, Joslin ni msanii, mtu fulani wa kawaida tu. Yeah. Sina labda la kujielezea zaidi ya hapo. Nafikiri hapo utakuwa umeshamuelewa Joslin.
Alizaliwa lini Joslin na alizaliwa wapi?
Joslin alizaliwa hapa hapa Dar es Salaam. Yeah. Joslin alizaliwa mwaka 1986 mwezi wa 9 tarehe 17.
Okay.
Yeah.
Tufahamu elimu yake, alisoma wapi, makuzi yake ilikuwaje pia.
Makuzi ya kawaida tu ya mtoto wa Kitanzania ambaye Joslin amekuwa hayana mbwembwe wala nini. Elimu yake hapa hapa tu.
Kasoma wapi elimu ya msingi?
Elimu ya msingi nimesoma shule moja inaitwa, niliwahi kusoma Zanaki Primary School. Nikapataga ajali nikiwa mdogo mguuni, kwa hiyo nikashindwa kwenda shule ya pikipiki fulani.
Pole sana. Ilikuwa ajali ya nini?
Jamaa alikuja tu akatuvaa na pikipiki, bahati mbaya kapata mguu ukazingua, kwa karibu mwaka mzima natembelea gongo, wheelchair kidogo.
Pole sana.
Kwa hiyo nilipokuja kupona mwaka umepita, kwa hiyo ibidi nirudie tena darasa, lakini sikurudia pale, nikaenda kusoma shule moja inaitwa Mtendeni Primary School. Yeah, nilisoma pale nikamaliza hapa hapa mjini town pale, nikamaliza pale la saba.
Hapa hapa mjini.
Kuna shule fulani hivi nikaenda kusoma, nikazugazuga. Nafikiri hicho ndo kitu kikubwa sana.
After hapo tulienda wapi baada ya pale?
Wapi?
Advance na chuo pengine.
Hapana, mimi sikusoma chuo. Yeah.
Vikacha, sababu naambiwa ulikuwa mkorofi sana enzi hizo pia.
Sio kweli, mimi sikuwa mkorofi my brother.
So
Katika watu ambao wamekuwa vizuri sana akiwemo Joslin, Mungu mkubwa sana.
Watu wanasema kwamba Jeo alikuzwa na imani fulani hivi, lakini kwa bahati mbaya ngoja watu, ngoja stories zinasema kwamba ulikengeuka, ndo sababu hata pia kuendelea na elimu uliona how come tu ukaamua kuachana nayo.
Yeah, nimekuza kichachi chachi my brother. Hapana. Hapana, sio kweli, sio kweli. Hayo ni matokeo tu brother, unajua.
Nini ambacho kilikufanya uachane na kuendelea na shule?
Na kuendelea na shule, maamuzi tu. Hakuna shule haijawahi kuisha. Yeah, nafikiri mimi nilikuwa imefika level ambayo mimi mwenyewe nilikuwa naamua nachokitaka, alafu nilikuwa sawa tu.
Kwa hiyo kutokana na maamuzi hayo ndio kuonekana ni mtovu wa nidhamu pia.
Nani ambaye ameniita mtovu wa nidhamu? Na labda wewe ndo unayesema.
Majirani hao wanasema bwana Joslin alibidi hivyo aendelee na nini.
Aso kweli? Hapana, hapana, hapana.
Wazazi walibembeleza sana mtoto.
Mimi na wazazi wangu tunaelewana bro, na sio eti kwamba nilikataa shule na wao wakasupport au nini. No, walikuwa wanajua wanachokifanya, alafu hakuna kitu kilichoharibika zaidi ya wao kunisupport, kwa sababu hata nilichokuwa nakifanya ni shule pia.
Okay. Ilikuwa mwaka gani umemaliza kidato cha 4?
Ulikuwa mwaka 2004 hivi.
2004.
Yeah.
Ulianza kuimba muziki mwaka gani hasa?
Mziki mimi nimeanza kufeel mziki nikiwa na miaka 9, niko primary. Story yangu ndefu kidogo.
Ilikuwaje?
Nilikuwaga mzee wangu alikuwa anapenda sana nisiwe miayusho miayusho, unajua mitaa na sisi tulotokea bwana, yani inakuwa noma sana. Kwa hiyo akanibana hapo
Umetokea mitaa gani kwanza?
mitaa ya fire, mitaa ya Kariakoo kule, yeah, town, mambo mengi sana, kumekucha bro, umeona.
Mjini bado.
Kwa hiyo ikawa lazima nibane bane style, na kunibana kwake ikawa nikitoka shule kuna kisehemu napitia pale Korean culture kujifunza piano, kujifunza sound nini. Hapo ndo chachu ya mziki wangu ilipoamkia, hapo ilipoamka vizuri. Kumbuka nilikuwa darasa la 4 primary kule Mtendeni Primary School. Nikitoka pale mimi nakwenda pale Korean culture pale najifunza hivyo vitu. Kwa mziki wangu ukaanza kuamka amkia pale.
Baada ya pale tu nini kilifuata kwenye muziki?
Baada ya hapo si ndo kama ulivyoniuliza mziki wangu nimeuanza muda gani? Nimeanza muda mrefu kama hivyo primary nakwambia. Kwa hiyo mtaani watu wakajua nini kwamba mimi napenda mziki, watu naoishi nao karibu. Alafu kulikuwa kuna brothers zangu fulani, kuna brother yangu mmoja alikuwa anaitwa Dan Muva, mwingine anaitwa Nico, mwingine Enoki, mwingine alikuwa anaitwa Deo. Au jamaa walikuwa wanafanyaga muziki, walikuwa wanasoma shule tofauti tofauti, mwingine Jitegemee, mwingine St Mary's, mwingine wapi, lakini mabrother wa mtaani walikuwa wanafanya rapping. Kwa hiyo waliniona na mimi kwamba napenda kufanya muziki, kwa hiyo tukawa tuko nao, wakawa wanani boost, wanani support. Sasa nilipokuwa primary sometime walikuwa wananiibukia hata shuleni primary, wananitoa shuleni naenda kupiga show, yeah, show za shule zile, concert za shule shule, Jitegemee kule wapi. Yeah, nilikuwa nafanya hivyo nikiwa hata darasa la 7 sijafika.
Okay.
Kwa hiyo chachu ya muziki imenianzia huko yani. Yeah.
Baada ya pale mwaka gani hasa ukaanza kusema sasa hivi nafanya muziki serious ile nataka muziki?
Kuna nyimbo yangu ya kwanza kabisa kutoa, nilikuwa nipo shule kipindi form 4, form 3, so form 3 fulani hivi, kuna nyimbo moja Dully Sykes, Rich One, jamaa fulani walifanya, mi nikaingiza verse moja, sema hiyo verse sikuipenda, lakini ndio ilikuwa ndo first time kurekodi.
Naikumbuka.
Hiyo sasa sikumbuka, hata ningeikumbuka nisingekuimbia rafiki yangu. Kwa sababu yani ninatoka nje kabisa, yani nilikuwa bado yani napenda kufanya, lakini kuna technique nilikuwa siziwezi kwenda na beat sawa, kwenda na key vizuri. Kwa hiyo hata nikisikizaga inanikumbusha mbali sana, yani nilitoka mbali.
Na uko nayo hiyo ngoma?
Ipo chimbo.
Vipi kama mimi nikiplay sasa?
Hiyo huwezi kuplay kwanza kuipata dili. Yani
Juzi nilikuwa na Dully unajua eh?
inawezekana, lakini hata yeye hawezi kukubalia kukupa hiyo play sasa hivi.
Eh? Sio tu play hiyo ngoma.
Man, kanikumbusha mbali sana.
Inakukumbusha nini?
Kwa hiyo bwana, ile nyimbo ndio ilikuwa nyimbo ya kwanza mimi kufanya.
Inaitwaje hiyo ngoma?
Sikiza story kwanza, ile nyimbo nitakwambia. Baada ya kufanya hiyo kazi, ndio ilikuwa kazi ya kwanza kufanya na Dully na Rich One, Joint Mob walikuwa wanajiita enzi hizo kina Rich One.
Kati yao umshiki bro Dully kweli.
Dully alikuwa mnoma hatari, utamgusia wapi bwana Dully?
Afu ukapata nafasi ya kufanya naye ngoma.
Kufanya. Ya, tukafanya kitu pale, lakini mimi sikufanya vizuri, wao walifanya vizuri. Lakini na mimi ile ikaniboost kwamba kwa nini hawa jamaa wamefanya vizuri kuliko mimi. Kwa hiyo mimi nikazidi kwenda kujiongeza. Nilipoenda kujiongeza nikajaga kutoga nyimbo inaitwa Vita vya Kiroho. Hiyo ni nyimbo yangu ya kwanza mimi kurekodi na kuachia media radio. Hiyo Vita vya Kiroho ni nyimbo ya mwanzo mwanzo kabisa, mwaka 2003 nafikiri na 4 ndo niliitoaga.
Nafikiri AY kipindi kile pia alitoaga nyimbo yake fulani na Maurice Kirya, kwa zina mara nyingi ilikuwa kisikia ile naisikia na ile na ile na ile hivyo.
Sasa mahadhi fulani alikuwa anaendana.
Yeah, hata message ilikuwa ni nzuri, vita vya kiroho. Unajua bwana, ile nyimbo nilikuwa
Verse yako unakumbuka verse zile though?
first verse sikumbuki vizuri sana, nyimbo ya muda kidogo.
Tupe tu hizo ambazo unakumbuka hivyo hivyo. And Kens kama ni chorus au mistari mitatu minne.
Ya labda chorus fulani ilikuwa inaenda ni vita vya kiroho hivi sasa ni somi, basi nitafanyaje, fanyaje, fanyaje?
Okay.
Ni vita vya kiroho hivi sasa ni so, basi nitafanyaje, fanyaje, fanyaje, vita vya hivyo. Yani verses zimesahau kidogo. Kikubwa nyimbo ilikuwa inaongelea ni kwamba yani kwa hizo siku nilivyoandika ile message ilikuwa ni kwamba vita vyetu kumbe sisi sio ya tunavyoona, kumbe vita vya kiroho.
Hivi tunavyopigana.
Afu mwanangu, kumbe ukweli. Hata zile siku nilikuwa naandika ile nyimbo nilikuwa naandika nikiwa na vibe sana, lakini nimekuja kushuhudia, nimekuja kurealize baadaye mbeleni kwamba kumbe picha ndio liko hivi.
Kwa story gani ukaja kurealize?
Maisha ambayo tunaishi my brothers, unajua tena chuki, fitna, wivu nini, unajua ya imani, unajua maswala ya imani, spiritual nini, watu tuko tofauti, kila mmoja ana haki ya kuamini na kuabudu anachokitaka nini, lakini da watu wengine tumekuja kukutana nao duniani, vitu wanavyoamini na kuabudu si mchezo.
Nipe nipe. Okay.
Pale ndo tulipokuja kushtukia kumbe hivi vitu vinafanya kazi kwa njia moja au nyingine.
I say noma sana.
Yeah man.
Kwa hiyo baada ya zile ngoma ulifanya kwa nani hiyo ngoma?
Hiyo ngoma nilifanya kwa Jonas, producer Jonas.
Produce.
Huyo producer nilifanya hiyo nyimbo ndo nikaja tena. Kwanza hiyo nyimbo nilifanya ndo wakanisikiaga mdau mmoja Stevie B, DJ Stevie B, DJ Skills, alikuwa anafanya kazi Clouds. Akaisikia ile nyimbo, aliposikia hii nyimbo nimeifeel, nimeipenda sana. Huyu naye tumtafute udogo. Akanitafuta mshikaji, kunitafuta tukaonana naye. Akafurahia kazi, kaniambia nimependa hii kazi, naona naye tukafanya kazi, nikakusupport, nikakupush, nikakutoa studio hiyo, nikakupeleka studio nyingine, nikaenda studio kwa Master J. Rafiki yangu alinipeleka studio kwa Master J, tukafanya kitu pale, nikatoa album ya Niite Basi, Perfume. Lakini album ya Perfume nilitoa pale kwa MJ.
Album inaitwa Perfume.
Lakini Perfume yenyewe nyimbo nilitengeneza kwa producer Jonas, Midman Record. Yeah. Kwa hiyo ile vita vya kiroho kwa nyimbo ya kwanza yule kusikia ndo nikaja nikatoa Perfume.
Kabisa. Okay.
Kuja kutoa Perfume, ya nafikiri ndo nyimbo ambayo kwa kipindi kile ilinitambulisha sana vizuri.
Ambao ndo umefungua nao kipindi Perfume.
Yeah. Baada ya hapo nikatoaga nyimbo inaitwa Mshikaji Mmoja.
Mshikaji mmoja hivi.
Yeah.
Jaribu kupita mle ndani, messages zilikuwa nzito sana mzee.
Alikuwa fresh ukijumlisha na keshi, msafi, ukimwona utampa tu respect, ni mcheshi. Alikuwa anapenda sketi, anapenda mitungi lakini simtoa vijiti. Kiakili yupo safi, klasi namba 1, na alikuwa anatembea na mmoja baada mmoja. Baada ya muda tu kimtindo katutosa. Alipogundua kwamba anafanya makosa, aliona aibu, tayari tushamjua kwamba anapenda madem, kwa hiyo tutamzingua. Akawa anauchuna, hataki hata kutuona, homa hataki kuja, eti kisa naona noma.
Kuona kikuja naona noma.
Haijulishi we ni nani, haijulishi kwa tajiri au masikini, huwezi kuona hivi hivi, haijulishi we ni nani.
Mshikaji mmoja.
Ukiupata ukimwi ni kifo,